Majina gani ambayo unatakiwa uyaandike unapotakiwa kuomba Green Card Lottery? Kuna changamoto kubwa sana hasa kwa sisi watu wa bara la Afrika. Unakuta kwamba una jina la ubatizo, sijui una jina la kitovu, una jina la unaitwa nyumbani kwenu, jina la shule cheti chako cha kuzaliwa lina majina mengine, majina ya shule ni mengine. Kwa kuna kipindi unakuta kwamba kuna machangamoto nyingi au makorokoro kibao katika kuhakikisha kwamba mtu ana majina gani. Sasa kuondoa usumbufu wote huu hapo, utakapokwenda kujaza ile form itakuwa na sehemu tatu za kuweka majina. Kuna sehemu ya kwanza wanasema ni surname, ambapo surname ni last name yako, alafu utakuja first name then middle name. Sasa kuna watu wengine hawana middle name. Kwa kama huna name utaweka middle name, utaweka last name, utaweka na first name yako. Kuna wengine wana majina mawili ya mwisho, two last names, utaweka kwenye last name, utaweka majina yako mawili. Kuna wengine wana two middle name, utaweka majina yako mawili mle ndani kwenye middle name section. Ila tu kumbuka kwamba usiandike majina kwa kutoka kichwani kwako. Andika majina na spelling kama zilivyo kwenye passport yako. Forget about majina yako shule kwako unatumia jina gani. Forget kwenye cheti chako cha ubatizo umeandikwa jina gani. Forget jina ulitumia madrasa umetumia jina gani. Kama ni Mkristo ukasilimu dini kwa Muislamu, wanataka majina yaliyoko kwenye passport yako. Ulikuwa unaitwa John, umeamua kujiita Abdalla, utajijua mwenyewe. Kama Abdalla yuko kwenye passport yako, jina lako kwenye passport yako. Wanataka majina, write your name exactly with the exact spelling kama ilivyo kwenye passport yako, ndivyo wanavyotaka majina yale pale. Sasa basi, katika kufanya kitu kama cha namna ile pale, kama majina yako yanatofautiana, wewe andike tu kama ilivyo kwenye passport yako. Ukishashinda sasa, utakwenda kwa mahakamani au utakwenda kwa mwanasheria, atakupa legal affidavit document ambayo itakayosema kwamba huyu mtu na huyu mtu ni yule yule mmoja, kwamba huyu mtu alitumia jina hili hapa, lakini last name yake na last name hii hapa ni majina mawili tofauti, lakini huyu mtu ni huyu huyu mmoja. Kwa hiyo inasaidia kuona kama kiapo cha namna ile pale ambacho kitachokufanya wewe kutosumbuliwa balozini kuliko kama ni mtu tofauti. Na hata katika kujaza visa form kushashinda, watakwambia kwamba what are your other names you have ever used. Kwa hiyo utaweka majina yale mengine umeyatumia before, kama ni last name gani uliyoitumia, ili kwamba wanajua kabisa huyu mtu ndio yule yule katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo utakuta kwamba katika majina, mfano hata kama kuna spelling mistake kwenye passport, unless others una new passport, hakikisha kwamba yanatokea exactly kama yalivyo kwenye passport ili kuweza kuondoa usumbufu wa baadaye.